Naam, mara baada ya mchezo kutamatika, Ahmed Ally ambaye ni afisa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini ni tambo na of course akijaribu kuwakumbusha watu ya kwamba mchezo wa mpira wa miguu hauhitaji maneno mengi sana, kwa sababu ni mchezo wa wazi na kila kitu kiko vizuri, kila kitu kinajidhihirisha katika ndani ya uwanja, ndani ya dakika 90 uwanjani. Of course akijaribu kunukuu maneno ya msemaji wa Tabora United ambaye of course alizungumza mambo mengi sana katika vyombo vya habari kabla ya mechi kufanyaje, kabla ya mechi kuanza. Of course alitamba sana mwanadada huyo na alionyesha umahiri na confidence kubwa, akiamini kikosi chake kitakwenda kuitungua Simba Sports Club. Lakini dakika 90 mara baada ya kutamatika, kuwa tena na cha kuzungumza kwa sababu tayari alikwisha pakaa goli tatu mtungi, ambapo kimsingi ni goli nyingi tu ambazo zimemtosha yeye na Tabora kwa ujumla kuweza kuiheshimu Simba Sports Club. Na Ahmed Ally pia amejaribu tena kumkumbusha mwanadada ya kwamba hii si Young Africans, hii ni Simba Sports Club. Wana Lunyas, wakikosa nyama wanakula hata jongoo. Kwa hiyo heshima pia inatakiwa iwepo, heshima pia inatakiwa izingatiwe wakati kauli hizi za dharau zinapokuwa zinapodharishwa. Simba Sports Club ni moja kati ya timu yenye wachezaji wengi sana wazuri ambao wana uwezo mkubwa wa kulisakata soka, na Ahmed Ally pia amemweleza mwanadada ya kwamba, mwanadada ambaye ni msemaji, namzungumzia msemaji wa Tabora United, ya kwamba itavyofikia tena hatua ya wao kuweza kukutana na Simba Sports Club eza mwakani au mwaka huu kwenye michuano mingine, basi anatakiwa pia achunge sana ndimi yake, anatakiwa achunge mdomo wake kwa sababu chochote kinaweza kuja kutokea. Kama wanaweza wakaipiga Tabora United goli tatu nyumbani kwao, amini kwamba Tabora anaweza kuja kufa nyingi tu akiwa uwanja wa Simba Sports Club. It is possible, it is obviously possible, na iko possible and such.